Oh yeah, mambo vipi? Karibu Local Content, na leo nataka tumwangazie game changer switcher. Huyu si mwingine ni Matheus Cunha aliyejiunga na Manchester kutoka Wolverhampton Wanderers na kujiunga pale United, na tayari amekwisha kuanza mabalaa yake kwenye pre-season pale Carrington, ambako inaelezwa kwamba anafanya vitu vya hatari sana. Sasa haya ni mambo matano muhimu ambayo napaswa nikukumbushe au nikujuze, tunatarajia kuyapata kutoka kwa game changer wa Manchester kuelekea season ijayo, na ana uwezo mkubwa sana huyu mtu Matheus Cunha. Jambo namba moja juu yake, ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani. Kimombo anasema huyu ni versatile. Yes, huyu ni mchezaji ambaye atacheza nafasi nyingi zaidi na zote ana uwezo nazo. Kwanza, Matheus Cunha anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kujitegemea namba 9, lakini Matheus Cunha anaweza kucheza kama mchezaji namba 10, lakini ana uwezo pia kucheza winga zote mbili kwa maana ya kushoto na kulia. Vile vile anaweza kucheza kama attacking midfielder. Hiyo ni kitu ambacho pia ana uwezo nacho kizuri, akitokea kushoto, akitokea kulia, akicheza kama kiungo mshambuliaji, akicheza kama namba 10. Hizo ni sehemu zote ambazo anaweza ukapata ubora wote, na zuri zaidi ni kwamba hakuna sehemu ambayo anaweza akacheza na ubora wake ukapungua. Kwa hiyo tunatarajia kuona akiisaidia zaidi Manchester kwenye eneo la mwisho ambako season iliyopita ilikuwa na mapungufu zaidi. Jambo bora la pili kwa Matheus Cunha ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kutumia nguvu nyingi na akili anapofanya kazi yake ya kandanda. Hili ni jambo la pili la msingi ambalo huenda Matheus Cunha likambeba zaidi na akaibeba Manchester. Anatumia nguvu nyingi, lakini pia anatumia akili nyingi, na ni katika wachezaji wanne ambao walikuwa na matumizi mazuri ya nishati na akili katika msimu uliopita akiwa na klabu ya Wolverhampton Wanderers, na hususan pale ambapo anatoka katika katikati ya uwanja kuelekea kwenye eneo la mwisho la sehemu ya kumshambulia adui. Kwa hiyo ni silaha ya hatari kabisa ambayo Cunha atakwenda kuifanya akiwa na Manchester United katika kwenda kuibadilisha timu, na hususan wanasema uzuri zaidi ni pale anapokuwa anakwenda kufanya zile counter attack. Huu ni mtu hatari kabisa. Kwa hiyo tusubiri kuona, hii inaweza ikawa ni silaha nyingine ya kwenda kuwasumbua mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo itakuwa ni switch ama gia nyingine ya Manchester kwenye season hii kupitia Matheus Cunha, haswa kwenye jambo la counter attack ambalo Manchester mara nyingi wamekuwa wanaweza kulifanya. Jambo jingine zuri kabisa la kutazama ambalo tunatarajia kuona litatokea, ambalo Cunha analo, Cunha anapenda kucheza kama mchezaji huru na wanasema Mavericks style, ama ingekuwa kwenye hip hop angesema ni freestyler mzuri, mtu ambaye anaweza kufanya mitindo huru. Hili ni jambo la tatu. Kwa hiyo Cunha ni mchezaji ambaye si wale ambao wachezaji mfumo. Huyu sio Erling Braut Haaland kwamba atashine kutokana na mfumo ama vile ambavyo Louis van Gaal anataka wachezaji wake, ukisimama hapa usimame hapa, lakini Cunha ni yule mchezaji ambaye anapenda kuwa huru na tunatarajia kama atapewa nafasi ya kuwa huru kuweza kuibeba timu kwenye mabega yake, basi Matheus Cunha anaweza kufanya zile momenti za hatari na kuweza kuibeba timu. Atakukasirisha kidogo kwa sababu anaweza akapata mpira akataka kufanya madoido hapa na pale, lakini huyu ni mtu hatari sana anapoachiwa kwenye uhuru wa kuweza kufanya mambo yake. Utaona magoli ambayo alikuwa anapiga akiwa na Wolverhampton, karibu timu zote kubwa la season aliweza kuzifunga. Huyu ni mmoja kati ya watu hatari, na hii ni gia nyingine ambayo Manchester wanatarajia kuwa nayo katika season ijayo kupitia kwa Brazil huyu Matheus Cunha. Lakini jambo la nne la muhimu kutoka kwa Matheus Cunha ni ile work rate yake. Mchezaji ambaye anapambana, si mchezaji goigoi, mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia nguvu na anaweza kupambana na ni msanii wa mpira wa miguu. Najua watu kutoka Brazil wana ile talent ambayo wanazaliwa nayo original, kwa hiyo anajua namna ya kuweza kupambana na ana uwezo wa kuwalazimisha mabeki, ana uwezo wa kupresi kwa nguvu akawalazimisha na akapiga chenga, lakini pia hata uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kukaba, japo kuna changamoto ndogo ambayo yuko nayo. Cunha ni wale watu wenye hasira, ndio maana wameanza kumuita King Cantona mpya ndani ya Manchester. Kwa hiyo anaweza pia akaigharimu timu kutokana na zile hasira ambazo yuko nazo, lakini ni moja kati ya wachezaji bora kabisa ambao wanatarajiwa kwenda kubadilisha mambo pale Old Trafford, kwa maana ya kwamba huu ni usajili ambao utaenda kubadilisha. Kwa hiyo hii ni gia nyingine, gia namba 4 kutoka kwa Matheus Cunha ambaye tunatarajia kuona akianza kutupa mambo mazuri kwenye Hii pre-season ambayo itaanza tarehe 19 dhidi ya Leeds United. Lakini jambo la tano na la muhimu zaidi ni kwamba tunategemea impact ya haraka sana kutoka kwa Matheus Cunha, na impact hii ni kutupa ubora, kwa sababu ana uzoefu wa Premier League tayari akicheza pale Wolverhampton Wanderers. Miaka 26 ni miaka ambayo tayari akili yake imekwisha kukomaa, na tayari akicheza Premier League alikuwa kwenye kilele cha ubora hata kwenye season iliyopita akifunga goli 15 na akifunga magoli mazuri, lakini pia akiwa na momenti nzuri. Kwa hiyo mashabiki wanatarajia kuona Matheus Cunha akileta impact ya haraka Manchester, tofauti na nyota wengine ambao walisajiliwa na bado mambo yakawa magumu. Kwa hiyo hizi ndio sababu tano ambazo tunaamini kabisa huyu ni game changer wa Manchester kuelekea season ijayo. Matheus Cunha. Subscribe, like, share na comment kupitia hapa hapa Local Content.